الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika darsa yetu ya jana tulianza darsa ya kisheria, na jana tukawa na masuala ya ida, tukazungumzia ida bil ijazi kwa kifupi. Leo tunaendelea pale ambapo tulipoishia siku ya jana. Anasema falmutallaqatu walmafsuhu nikahuha qabla dukhuli fala iddata alayhima. Anasema falmutallaqatu, mwanamke ambaye aliachwa kwa talaka, walmafsuhu nikahuha, na yule ambaye ndoa yake imevunjwa, kabla dukhulu ama kabla dukhuli, kabla kutumiwa, fala iddata alayhima, wanawake hawa sampuli hizi mbili hawana ida kisheria. Naomba tupashike sana. Anasema falmutallaqatu walmafsuhu nikahuha, mwanamke ambaye ameachwa kwa talaka na mwanamke ambaye ndoa yake imefasikhiwa, kwa maana imevunjwa, kabla dukhulu, kabla kutumiwa mwanamke huyu, fala iddata alayhima, wanawake hawa hawana eda kisheria. Nitarudia tena, nitarudia tena kipengele hicho. Falmutallaqatu walmafsukhu nikahuha qabla dukhuli, mwanamke aliyeachwa kwa talaka na mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa, fala iddata alayhima, wanawake hawa wa aina mbili hawana eda kisheria. Wahia, na hiyo eda, lilhamili, kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, wad'u lhamli, kuisha kwa eda yake kama ni mjamzito ni mpaka pale ambapo atakapojifungua hiyo mimba yake. Jana tulisema kwamba eda ya mwanamke aliyeachwa na mwanamke huyu akawa anaingia hedhi, tulisema eda yake ni thalathatu qurui, ni qurui tatu ama tohara tatu. Sasa eda ya mwanamke ambaye ni mjamzito, kuisha eda hiyo ni mpaka pale atakapojifungua ile mimba yake aliyokuwa nayo. Na vile vile mimba hii iwe inanasibiana na yule sahibul ida. Kwa hiyo mwanamama ni mjamzito, sasa eda yake ameachwa. Baada ya kuachwa, anatakiwa akae eda mpaka hapo atakapojifungua mtoto. Lakini mtoto huyu awe ananasibiana na yule bwana ambaye ndio sahibul ida, ambaye ni mume wa yule mama aliyeachwa. Kama mtaka kuelewa vizuri, niweka vizuri. Na huu ndio utaratibu wa kisheria. Walilhaili, na mwanamke ambaye yuko eda, alhurrati, lakini akawa ni mwanamke huru, si mtumwa. Dhati alaqra'i, lakini mwanamke huyu anaingia hedhi, basi eda yake ni thalathatu aqra'i, ni qurui tatu, kwa maana ya hedhi tatu. Wa dhati alashhuri, na kuna mwanamke ambaye anaitwa dhati alashhuri. Dhati alashhuri ni mwanamke ambaye amekwisha koma kuingia hedhi kulingana na umri wake. Sasa huyu mwanamke ambaye amekwisha koma kuingia hedhi, lakini akawa ni mke wa mtu, baada ya kuwa mke wa mtu akaachwa kwa talaka edha moja, mbili mpaka tatu, eda yake yeye atakaa kwa mujibu wa miezi, ndio anaitwa dhati ashhuri. Lakini mwanamke ambaye bado anaingia hedhi, basi huyu anaitwa dhati aqra'i, eda yake itakuwa ni zile qurui tatu. Anakaa hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, hedhi ya tatu, zikiisha mwanamke huyu yuko huru sasa kuolewa na mtu yoyote yule ajaye. Naeleka vizuri eh? Na mwanamke ambaye ni mtumwa, mwanamke ambaye ni mtumwa si huru, na akawa ameachwa, baada ya kuachwa eda yake ni Qur'ani, ni qurui mbili, hedhi mbili, kama atakuwa anaingia hedhi. Mwanamke ambaye ni mtumwa lakini bado anaingia hedhi na akaachwa, basi eda yake ni hedhi mbili na si hedhi tatu kama yule huru. Vizuri eh? Na mwanamke ambaye yeye ni mtumwa pia lakini anaingia hedhi, anaingia vizuri hapa, niparejee tena hapa. Mwanamke ambaye ni mtumwa lakini anaingia hedhi, mwanamke huyu eda yake ni hedhi, ni qurui mbili. Lakini mwanamke ambaye haingii hedhi lakini pia ameachwa, basi eda yake ni mwezi mmoja na nusu kwa mujibu wa taratibu ya kisheria. Nimeleka vizuri hapo? Nimeleka vizuri? Waislamu, nimeleka vizuri? Bado nasema tuko darasani hapa, tuko gerezani. Yaani kama hatujaelewa ndio maana kuelimishana. Mimi ninayesema najua, ninyi pengine hamjui. Kama hamjaelewa katika msemi. Sawa? Nimesema kwamba falmutallaqatu walmafsukhu nikahuha qabla dukhuli, mwanamke yeyote yule ambaye ameachwa ama ndoa yake imevunjwa kabla hajatumiwa mwanamke huyu, fala iddata alayhima, hawa hawana ida. Tupote mpaka hapo. Wahia, na hiyo eda, lilhamili, kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, wad'u lhamli, Itaisha ile eda mpaka pale atakapojifungua yule mtoto, kwa maana ya kwamba eda ya mwanamke mjamzito inategemea na kujifungua ule ujauzito wake. Endapo mwanamke huyu ameachwa leo, kesho akajifungua, eda yake imekwisha. Ndio nzuri, eh? Mwanamke huyu ameachwa usiku, asubuhi akajifungua, eda yake imekwisha. Sawa sawa, eh? Lakini mwanamke huyu ameachwa leo akajifungua baada ya miezi minne mitano mbele, hapo ndipo mwisho wa eda yake. Sawa, vizuri. Ni sawasawa pia na mwanamke aliyefiwa. Mwanamke aliyefiwa eda yake ni miezi 4 na siku 10. Sawa sawa, eh? Lakini akafiwa asubuhi hali ya kuwa ni mjamzito, saa 10 mumewe anachukuliwa apewa makaburini kuzikwa, yeye huko nyuma ajifunga. Wa dhati ashhuri, lakini kuna mwanamke ambaye anaitwa dhati ashhuri, ni mwanamke ambaye yeye ameshakoma kuingia katika hedhi, akawa ameachwa mwanamke huyu, basi eda yake ni thalathatu ashhuri, ni miezi 3 badala ya hedhi tatu. Nataka vizuri. Walilhaili ghairi hurrati, lakini mwanamke ambaye yuko eda lakini ni mtumwa, yeye si huru mwanamke huyu. Lakini pia dhatul aqrai, mwanamke huyu pia japokuwa ni mtumwa anaingia hedhi. Sasa eda yake ni Qur'ani, ni qur'i mbili, kwa maana ya hedhi ngapi? Hedhi mbili. Wa dhati ashhuri, na mwanamke ambaye yeye haingii hedhi, lakini pia ni mtumwa, eda yake itakuwa ni shahru wa nisfu, ni mwezi mmoja na nusu. Hii ndio eda yake. Sawa? Tuangalie kipengele kingine. Leo kuna watu wanawaacha wakina mama, wanawaacha wake zao. Baada ya kumwacha mke wake anamfukuza kama mbwa mwizi. Zile haki za kimsingi za mke, aidha anakuwa mume hazijui ama anazijua anafanya ukaidi, na ukaidi wenyewe anaifanyia sheria ukaidi. Anasema hal lilmu'tadati raj'iyya an-nafaqatu, je, mwanamke ambaye ameachwa talaqatu raj'iyya anayo haki ya kupewa matumizi? Talaqatu raj'iyya, talaka moja, talaka mbili, talaka tatu ni talaqatul bayyin. Hasa je, huyu mwanamume ambaye kamwacha mke wake kampa talaka moja au mbili, anayo haki ya kuendelea kumpa matumizi huyu mwanamke, au huyu mwanamke akishapewa talaka aondoke zake? Sawa sawa. Anasema laha nafaqatu, mwanamke huyu anayo haki na wajibu wa kuendelea kupewa matumizi. Kwa nini apewe? Liannaha fi hukmi zawjati, mke huyu pamoja na kupewa talaka bado yumo katika hukumu ya mke, na ndio maana ukitaka kumrejea ni kumtamkia tu kwamba binti fulani, mimi kuanzia sasa nimekurejea, wewe ni mke wangu, kwa sababu bado yupo katika hukumu.
Ya mke, sheria inakutaka wewe baba uliyemwacha uendelee kumpa matumizi na kumhudumia upande wa matibabu. Naeleka vizuri eh? Ila in kanat nashizatun, isipokuwa mwanaume huyu hatompa matumizi, hatompa matibabu endapo huyu mwanamke sababu ya kuachwa kwake ni uhuni. Kabla talaqiha, alikuwa ni muhuni sana kabla ya kuachwa. Kwa hii sababu ndio ilipelekea huyu mwanamke aachwe, basi hapo hatakuwa na haki ya kupata matumizi. Eleka vizuri Waislamu. Au fi athnai iddatiha, au katikati ya eda yake, huyu mwanamke yupo eda, anatakiwa asubiri. Edha huyu mwanamume pengine roho yake imeshatumbukia nyongo, hatomrejea tena mpaka eda iishe, au pengine atamrejea, anampima na anamtia adabu, amuone, je, huyu mwanamke ataendelea na toa ama hataendelea na toa. Halafu yule mwanamke katikati ya eda akaingiza uhuni pale katikati, basi sheria inasema huyu mwanamke huyu hana haki ya kuendelea kupewa matumizi, ila in adat ila taa, isipokuwa kama atarejea katika toa na huyu mume pia akaamua kumsamehe kwa lillahi, basi hapo sasa atakuwa na haki na wajibu baada ya kumsamehe kuendelea kumhudumia huyu mtalaka wake, kumpa matumizi, malazi, matibabu wa haluma jara. Zangu Waislamu, muda wetu umekwenda, na kwa sababu muda bado tunao.